Lini ilikuwa kitambo sana tokea.
I think that was 2020 before COVID ianze, walipokuja na mke wake Diana.
Oh. Yeah.
Diana B. Siku hizi ni Diana B.
Sasa
Alikuwa Diana Marua Bahati then. Yes.
unajua amepitia mengi, sasa hivi anakuja hapa kama mtu tofauti sana. So karibu, karibu Bahati.
Yeah, thank you. Ni Bahati tena, Eastland's most beloved. They call me the ghetto president.
Aha.
Mtoto wa mama, mtoto wa Diana, mtoto mpole, and officially this is the incoming member of parliament, Mathare constituency.
Aha. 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 Aha.
So if you're in Mathare and you're listening to Mambo Mseto, yeah, your member of parliament is here.
What's with the shade? Amani uheshimiwa.
Oh, shit. Unajua kizungu nao sikuangi sawa sana na wewe.
Leo naongea tofauti. Hata kuongea kizungu ni vile umetulia, unajieleza leo yani Hapana,
Yeah. Oh, ningefaa kwanza hivi. Ni Bahati, Bahati tena, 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 nipe tu dakika, keti chini nikwambie, nachukua hii fursa, Mambo Mseto wasikie. Yo ni Bahati tena.
Na sasa tunazungumza na msanii, tunazungumza na mheshimiwa mtarajiwa, tunazungumza lakini tukizungumza kuhusiana na usanii, umeweza kufanya vitu vingi tofauti sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
So far unazungumzaje kuhusiana na career yako ya muziki tokea kipindi kile ulipoanza upya, ulipofungua ukurasa mpya kama mwanamuziki?
For me, nasemaje? Yani na feel so proud. I'm actually celebrating this year. Nakuwa na celebrate my 10th year.
Oh.
Yeah, I'll be by the way, I'll be doing a very big concert end of the year as a member of parliament. Najua nitakuwa nishakuwa sworn in. And it will be to celebrate 10 years in the music industry, 10 years inspiring people, 10 years of growth. And kuna a lot sana ya kusema mzazi.
In those 10 years kama msanii, unajua there are so many things ambazo umefanya.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukacelebrate vitu kama gani hivyo ambao unasema kwamba hizi zilikuwa remarkable katika safari yako?
In the last 10 years, maybe sisemangi sana, but one of the biggest achievements for me, manze, nimeraise Morgan. I've raised Morgan. Mom, what's wrong? I've raised Morgan. I took in Morgan at a very young age. You understand? And Morgan is my firstborn son, ever since I took him from Mathare slums. And the person he is today, I celebrate that. That is one of my biggest achievements. Another thing is nime manage kuonyesha anyone can raise from grass to grace.
True.
I come from one of the poorest backgrounds. When I was starting, nilikuwa hopeless kabisa. Unajua mzazi, unajua, if I can remind you, kuna yani nikileta ngoma ya mama hapa unakumbuka?
Yeah.
Hadi nika get emotional, nika text mzazi kama ule mote nisaidia nini na nini. You understand?
Yeah.
Na delete your message. So
And here you are.
yeah, becoming the artist I am today, one of the most followed musicians in the country. That's another thing I celebrate. Lastly, growing in a children's home and managing, without parents, without knowing how parents deal with kids. Na sahi naweza kuwa niko na familia, sahi niko na mke, niko na watoto, na najaribu kuwalea kwa the knowledge that God has given me. That's for me, it's a big achievement. Nilikuwa nashinda hata nikikuwa na familia, nitajuaje kulea mtoto kwa sababu mimi sijalelewa na wazazi. Yeah.
Okay, what have you done for the music industry hapa Kenya?
For the music industry, I think I've made more talents than any other in my generation. I've supported many artists.
You can name them.
When I had When I had a record label, I think the first artist was, is it Deno or Wisdom?
You can name them.
I think it was Deno, then Wisdom, then David Wanda. At some point, Mr. Sid was in my hands.
Rebecca Soki, aki nimekuwa na wasee wengi. But I think it's by God grace I can say I nilichangia mahali naweza kwa career zao and I glorify God for that.
Do you do maybe, wajua wewe ni mzazi pia kwenye sanaa. Hawa vijana wote ambao umewataja ni watu ambao wamepitia kwenye mikono yako. Do you do follow up? Are you keeping unahakikisha kwamba yani kwa sababu niliwashika mkono, wacha nihakikishe pia kwamba mnasogea?
Wote, Baadhi wote niliwaleta hapa Mambo Mseto.
Yes, wote wote hapa.
So yeah, so I follow up, but also unajua pia kuna watu wengine wa new wenye of course wananikujia, like we have been recording so many artists from the slums. Si Mathare peke yake, hata places zingine. Ukiona artist ako na talent, unampea hiyo opportunity ya studio. You understand? Bado I still do that. It's only that I do not do management or record label anymore. Yes.
Okay. What are you doing to reconcile with wale ambao labda mlitofautiana? Unajua saa hizi unaingia kwenye leadership.
Yeah.
Eh? What are you doing to reconcile na kufungua new page with all the artists ambao labda mlikuja mkatofautiana? Walipitia mkononi mwako lakini mkaja mkatofautiana. Najua ni wengi. Lakini what you as Bahati?
Yeah, you see, in life,
And it is good to make right.
Yeah, in life, let me tell you, and I will speak with all humility. No one is perfect. You understand? Unaona mzazi leo unaweza kuwa unanisaidia, lakini maanishi pia hauna imperfections. You understand? So for me as a father in the industry, I don't keep it in my heart. You understand? When I get an opportunity to also guide them in whatever wako, I also guide them. So sahi sina ati mtu yote tumetofautiana because you also wengine wamenishinda na age na nini, but ama pia ujuzi, but I think with the fatherly love, I don't keep it at nikaa tushaikosana because it's normal. In one way or another, we mzazi, kuna mahali pia tume but we ama seli ama flash, but we try to live vile day inakuja, you forget whatever happened because it's life.
Kutofautiana. Tunaweza kwaruzana.
It happens for a reason. The Bible says in the book of Romans 8:28 that it all works together for good unto those who love the Lord. You understand? Because inafanyika kwa wema. Biblia inasema yote inafanyika kwa wema. Maybe ningekuwa nimewashikilia, kuna vitu zangu hazingefanyika vile saizi zinafanyika. Inakuanga stage, I learn from them, they learn from me. So yeah, so there is no really ati hiyo.
Umepokea both love and hate kutoka kwa mafans, jamii.
Yeah.
Umepokea, how do you deal with both?
Mzazi, for me, if honestly speaking, you cannot be a big name in this country without receiving both. You cannot. My biggest breakthrough moment in my career was when I sat on the president's seat. Hiyo siku nilikalia kiti ya president nikimwimbia Kasarani. It was one of my biggest breakthroughs. But guess what? Ilikuwa ile siku nishaingia kwa hot soup sana.
Ulikaangwa.
Ai, you understand?
Yeah.
Because there's some people walikuwa wanaona, Bahati is brave. Because that is history. Guinness Book, sijui kwa nini You understand?
Unamtoa rais kwenye kiti chake na unakikalia.
But kuna mwenye alikuwa anaona huyu amekosa pengine nidhamu, and that's not the case. So at times kuna watu watakunini hivyo because wanaku misunderstand. You need to understand them. They are all your fans. Yeah.
Uli apologize kwa rais ama he was okay with it?
Uta apologize kwa rais juu umemfurahisha? Alikuwa happy mbaya. Wafurahi mbaya. The only person I apologized to at that moment, by the way, I have never said it on radio, was the wife to the deputy president, Madam Rachel. I think na feeling nili over. Unajua nilikuwa nimeshaamsha rais. Nimeona imeshika sana, nikaamsha deputy. Nikaona imeshika sana, nikaamsha wife ya deputy. Na nikasahau nikamtoa kofia na ni ile siku hakuwa amejenga nywele vizuri.
Okay.
We.
Ai, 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 ai.
Unajua sasa umevaa, ukivaa zile kofia, maybe it's a busy day, ametoka tu.
Ehe.
I felt and I was so sorry for that.
What was the reaction and response after your uombe msamaha?
I've never met her in person. Nili apologize to online, and I've never met her in person to tell her that I felt like Yeah.
Ulivuka mpaka. Okay. It's good. Unajua ili uweze kuwa mtu bora lazima ukubali unapofaulu na unapofeli. Usherekee pia yote. Na ujifunze kutokana na makosa unayoyafanya kwa sababu we are here, we are not perfect. Unajua Bahati anajua alifanya kitu kizuri na anajua alifanya kitu kibaya na ana acknowledge na kuomba msamaha pale mahali alifeli. Tunarudi baada.
Kabisa.
Aha.
Hiyo ni wacha nitafute mic nyingine alafu
Hiyo ni
Flash, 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 give me a flash, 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 flash.
kuja useme hii point.
Nikudekeze lalia kifuani,
Exercise.
Nani?
usiogope Diana ma Diana, nikudekeze na ukipenda twende kwetu Mathare tugote machizima machizima, oyoyoyoyo mi
Ah.
Me more.
amor,
Hey.
yani ujumbe mzito, yani kama kuna ngoma yani Bahati alitoa ikanitouch ni yani ni amor.
Mi amor.
Alafu anaambiwa asiogope D.
Eh?
Usimwogope Diana, eh?
Asiogope Diana. Alafu tuende kwetu Mathare tugote machizi ma.
Maana yake ilikuwa nini?
Ah, mistari mizuri. Kazi nzuri.
Don't fear, don't fear.
Kazi nzuri. Lakini unajua Bahati, kuna katika journey yako kuna point ilifika watu wakasema unajua uliingia kwenye industry kama mwanamuziki wa nyimbo za kutukuza Mungu za gospel, lakini ilifika point fulani wengi wanaamini kwamba ulipatia muziki wa gospel mgongo na ukaingia kwenye muziki wa kawaida.
Sure.
Naomba tupatie picha kuhusiana na hili na kilichopelekea wewe kufanya maamuzi haya.
I think for me, I am still, I can call myself still a gospel artist. But I sing gospel when I want to express myself to God. Unaelewa? Yaani sijataka nifanye gospel music kama biashara. Yeah. Yeah, so I just do good love songs also. Kwa sababu unajua kwa harusi zetu pia za kanisa wanahitaji nyimbo za kuwatumbuiza. I cannot call myself a secular artist because secular is not in me. I'm not vulgar, I'm not, yeah.
Interesting.
Yeah.
Nakuwa basi ndio safari hiyo. Mbona unacheka?
We tulia wewe, tulia.
Mbona unajishuku ni nini?
Eh?
Lakini wanasema kwamba katika uimbaji wako wa sasa hivi, would you do the same, like seme 7 years back ungefanya the same?
Yeah. Eh.
Na ulipataje ile confidence? Kwa sababu nakumbuka ukianza ingekuwa ngumu sana wewe kama msanii wa gospel kusema no, acha nichanganye.
Mwanzo huwa unatumia ile video ambayo alisema I promise God.
Yes, ndio. I'll never leave you.
Katika zile awards and then
Alisema I promise you, rudia kauli.
I promised God.
sikumbuke mwisho inaishaje, lakini he promised by the
Yeah, it was God
What did you say?
way.
us.
What did you say?
I promised God that I will never leave him. And he knows I have never left God. Unajua me, anything I have is from God. Anything. Kukua, musicians Kenya wanatoanga hits mbili tatu. Someone is gone. I remember at some point, one of my fathers in the industry aliniambia, in the industry, an artist only has 4 years. J Blessing once told me. And I was like, 4 years?
4 years.
Because everyone mwenye anakuwa anakuja 4 years on top. But I was like, no, the Bible says that the star of a righteous man shines greater and greater unto a perfect light. It doesn't dim. The Bible says you don't dim, but you shine greater and greater unto a perfect light. You know? And that's why I've always believed that my star will shine to perfection, that someday I'll be the president of this country. I'm not here to dim. We need to give people hope also. Kuambia, hautaisha, but there are things that you can do to maintain your brand. You live with people, you know, character. I think character for me is one of the biggest things. That knowing, hata ukiwa celeb aje, you are not above anyone. Unaelewa? Unaishi tu na watu vizuri, kuwa mpole. The more you rise, that has been my prayer every morning. I tell God, the more you lift me, Always remind me to be more humble. It's a hard thing, but that is the only way you can survive.
Okay. Okay.
Yeah.
Oh, so saizi wewe ni mwanamuziki, lakini pia sasa tutakuja kwenye story ambayo sasa hivi hatua ambazo umepiga kutoka kwenye muziki na kuingia kwenye positions ambazo umemention hapo pia kwamba uko na ndoto siku moja kuja kuwa
Yeah. Yeah.
Rais.
In fact, 2037.
hata rais. You will contest as a president.
Yeah.
Hiyo ndio ndoto yako.
2037. Please naomba mwenye atakuwa na ananisikiliza hiyo siku asijaribu juu nitamshinda.
Alright. Baadaye kidogo tutakuwa tunapokea maswali kutoka kwa wasanii wenzako ambao watakuuliza maswali.
Yeah.
Three artists, not only artists but celebrities watatu, they have questions for you.
Yeah. No problem. Yeah. Yeah.
Wataziweka hewani hapa na utaweza kujibu maswali yao.
No.
But pia mafans wanaongea na sisi tukisoma kwenye mitandao hapo Twitter, hashtag, yes, wanasemaje?
Hashtag.